Zifahamu nchi 10 za Afrika zenye wafanyakazi wenye msongo mwingi wa mawazo. Mwandaji ni mimi Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Wakati nchi za Afrika zikijitahidi kukuza uchumi wao na watu wakijitahidi kuhudumia familia zao, tatizo kubwa ni msongo wa mawazo miongoni mwa wafanyakazi. Hapa kuna nchi 10 nilizokuandalia za wafanyakazi wenye msongo mkubwa wa mawazo, na hii ni kutokana na ripoti ya kampuni ya Gallup ya hali ya wafanyakazi duniani ya mwaka 2023. Ingawa wapo wafanyakazi wenye msongo wa mawazo na wanafanya vizuri makazini kwao. Nchi hizi 10 nimekuandalia siku ya hii leo, nitakutajia kwa asilimia kuanzia nchi inayoshikilia nambari 1 mpaka inayoshikilia nambari 10. Nambari 1, nchi ya Chad. Kiwango cha msongo wa mawazo ni asilimia 58 kwa wafanyakazi. Nchi hii ndio nchi ambayo inaongoza. Nchi ya Chad inashikilia nambari 1 kwa nchi zenye wafanyakazi wenye msongo mkubwa wa mawazo, na nchi hii ikiwa na asilimia 58. Nchi nambari 2 ni Uganda. Nchi ya Uganda inashikilia nambari 2 na nchi hii ina asilimia 57 za kiwango cha msongo wa mawazo miongoni mwa wafanyakazi. Hivyo ukimwona mfanyakazi kule nchini Uganda ujue ana asilimia 57 ya msongo wa mawazo. Nchi inayoshikilia nambari 3 ni Tanzania. Yenyewe ina asilimia 56. Wafanyakazi nchini Tanzania wana asilimia 56 ya msongo wa mawazo, licha ya kwamba tumekuwa tukiwaona wakifanya vizuri makazini mwao. Hivyo nchi ya Tanzania inashikilia nambari 3 kati ya nchi 10 zenye msongo mkubwa wa mawazo ikiwa na asilimia 56. Nchi nambari 4 ni Tunisia. Tunisia inashikilia nambari 4 na ina asilimia 56. Wafanyakazi nchini Tunisia wana asilimia 56 pia ya msongo wa mawazo. Nikiachana na nchi ya Tunisia, nikamate nchi ya Ghana. Nchi ya Ghana yenyewe ina asilimia 54 ya msongo wa mawazo. Wafanyakazi kule nchini Ghana wana asilimia 54 ya msongo wa mawazo. Hivyo ukimwona mfanyakazi kutoka nchini Ghana ujue ana asilimia 54 ya msongo wa mawazo, na nchi hii inashikilia nambari 5. Nchi inayoshikilia nambari 6 ni Sierra Leone. Sierra Leone ni nchi inayoshikilia nambari 6 kati ya nchi 10 zenye msongo wa mawazo kwa wafanyakazi wake. Nchi hii ina asilimia 53 ya wafanyakazi wenye msongo mkubwa wa mawazo. Hivyo ukimwona mfanyakazi kutoka kule Sierra Leone ujue ana asilimia 53 ya msongo wa mawazo, na nchi hii inakuwa ikishikilia nambari 6 kati ya nchi 10 zenye wafanyakazi wenye msongo wa mawazo kote duniani. Nikiachiria Sierra Leone, kuna Senegali. Nchi ya Senegal ina asilimia 50. Wafanyakazi pale nchini Senegal wana asilimia 50 ya msongo wa mawazo. Ukimwona mfanyakazi kutoka Senegal ujue ana asilimia 50 ya msongo wa mawazo, na hii inaifanya nchi ya Senegal kushikilia nambari 7 kati ya nchi 10 Afrika zenye wafanyakazi wenye msongo mkubwa wa mawazo. Nambari 8 ni Nigeria. Nigeria, wafanyakazi nchini mule wana asilimia 50 pia ya msongo wa mawazo. Ukimwona mfanyakazi kutoka Nigeria ujue ana asilimia 50 ya msongo wa mawazo, na hii inaifanya nchi ya Nigeria ishikilie nambari 8 kati ya nchi 10 zenye wafanyakazi wenye msongo wa mawazo hapa Afrika. Nchi inayoshikilia nambari 9 ni Guinea. Guinea ina asilimia 49. Wafanyakazi nchini mule wana asilimia 49 ya msongo wa mawazo, hivyo kuifanya nchi ya Guinea ishikilie nambari 9 kati ya nchi 10 zenye msongo wa mawazo hapa Afrika. Nchi nambari 10 kati ya nchi 10 Afrika zenye wafanyakazi wenye msongo mwingi wa mawazo ni nchi ya Libya. Nchi ya Libya, wafanyakazi wana asilimia 49 ya msongo wa mawazo. Hivyo ukimwona mfanyakazi kutoka nchini Libya ujue ana asilimia 59 ya msongo wa mawazo, na hii inaifanya nchi ya Libya kushikilia nambari 10 kati ya nchi 10 Afrika zenye wafanyakazi wenye msongo mkubwa wa mawazo. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya kampuni ya utafiti ya Gallup ya hali ya wafanyakazi duniani mnamo mwaka 2023. Inaripoti na kuwakilisha sauti ya wafanyakazi ikichunguza kiwango cha msongo wa mawazo kwa watu wanaofanya kazi Afrika, na ripoti imegundua kuwa kuna ongezeko La wafanyakazi wanaofanikiwa kazini hata wakati wakiwa na msongo mkubwa wa mawazo. Hivyo msongo mkubwa wa mawazo muda mwingine hauharibu kazi, lakini muda mwingine unaharibu kazi. Hivyo ni jukumu la kampuni, taasisi na sehemu ambapo wafanyakazi hawa wanafanya kazi kuchukua kila hatua ili kuweza kupunguza asilimia hizi za msongo wa mawazo, hasa hapa nchini Tanzania ambapo sisi tunahudumu ama tunafanya kazi kama VOT Media, ambapo nchi yetu ya Tanzania inashikilia nambari 3 na wafanyakazi wana asilimia 56 ya msongo wa mawazo. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Asante na kwaheri kwa sasa. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.